Wiki jana tuliachia mahali ambapo Reverend alikuwa analisubiria sana, akisema kwamba alikosa usingizi wa siku 6 kwa sababu ilisemekana wachungaji wanachangia pakubwa kuvunjika kwa ndoa. Reverend, bado umeshikilia kwamba sivyo?
Nashukuru sana kwa sababu ili jambo tuliachia katikati kwa sababu ya muda vile ulikuwa umetupa kisogo, lakini leo naona ni vizuri tuliongelee zaidi ili yule mtazamaji na msikilizaji vile vile akaweze kusaidika.
Naam.
Kama vile tunaweza kuwa kwa mfano tunakuwa na forces fulani katika viongozi ama tunaweza kuwa na kama police force. Wakati mwingine huwa tunaambiwa kuna watu wako rogue, wale ambao bandia ama waliojiingiza Na kibibilia pia kuna watu ambao huwa wamejiingiza kisiri, watu wamejiingiza kisiri, wenyewe si wachungaji, lakini wamejiingiza kisiri.
Bonoko. Okay.
Kwa hivyo mtazamaji anaweza kuwa halikutana na wale ambao si wachungaji. Nikisema mchungaji avunji ndoa, nasema yule mchungaji ameitwa na Mungu na anajua ile kazi ameitiwa ni ya kuchunga na kurekebisha na kusahisha mambo vile yalivyo.
Ndio. Naam.
Lakini unajua kuna mwingine anaweza kuwa si mchungaji, kwa hivyo hana ule mzigo wa kuona jamii zikipona, hana ule mzigo wa kuona mtu na familia yake wanaendelea vizuri. Hao ndio ninasema si wachungaji. Kwa hivyo yeye mtazamaji na msikilizaji, ni vizuri sana ajue yule yuko chini yake anayemshauri ni mchungaji kweli ama si mchungaji kweli, kwa sababu hata manabii wako wa uongo, walimu wako wa uongo.
Naam. Nani? Ndio.
Kwa hivyo sikatai kuna wachungaji wa uongo, lakini wote wanaitwa wachungaji.
Naam. Lakini